Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe litukuzwe tena katika wakati huu mzuri, mpendwa mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Ninakusalimu sana tena katika jina lake Yesu Kristo na kukukaribisha katika ibada hii njema. Karibu sana na habari za wakati huu tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, fadhili zake ziwe pamoja nawe, furaha ya Bwana iwe pamoja nawe na utulivu wa Bwana Yesu Kristo uwe pamoja nawe katika muda huu mzuri wa kuendelea tena kusikiliza neno la Mungu pamoja na maombi. Karibu sana tupate kuomba pamoja. Twende mbele za Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru na tumekuja kwako kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba msamaha wa dhambi na ondoleo lako la dhambi liendelee kutusaidia kuondoa yote yaliyo mashitaka na hukumu na hatia na kila uchafu. Damu yako ituoshe kabisa, imuoshe kila mmoja wetu, itupe tena kibali na neema yako ituwezeshe tena kukuabudu, kusikiliza neno pamoja na kutenda mapenzi yako, e Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Asante, asante, turehemu, tutakase, tuponye, tubariki Bwana Baba wa mbingu na nchi. Ninakushukuru, ninakuhitaji. Tawala vyote, tawala yote, na mapenzi yako kwetu yakatimizwe tena, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, amen. Amina, amina. Tunamshukuru Jehova Bwana wa utukufu na Mungu wa milele. Karibu tena mpendwa mtu wa Mungu, tunaendelea tena kupata kwa neema ya Mungu juu ya YAJUE MAPENZI YA MUNGU KWAKO. YAJUE MAPENZI YA MUNGU KWAKO. Tuyajue mapenzi ya Mungu kwetu. Mungu ana mapenzi mema na sisi. Mungu ana kusudi jema na sisi. Mungu ana kusudi jema na wewe. Yajue mapenzi yake saa hii, muda huu unaponisikiliza, mapenzi yake ni yepi? Na Yesu Kristo anasema, nirudie tena kukumbusha, anasema hivi: mapenzi ya Baba ni haya, mapenzi yake ni haya, kwamba asimpoteze hata mmoja, bali wote wafikirie uzima wa milele, wote wawe salama, tukalindwe, tusiharibiwe, wala tusiingizwe kwenye hasara wala kwenye mauti, bali tuwe na uzima. Na tukaendelea kuona kwamba Yesu anasema katika Yohana sura ile ya 8 habari ya nuru ya uzima, kwamba tuwe na uzima, maisha yetu yawe uzima, vitu vyetu viwe na uzima, sauti zetu ziwe na uzima, mioyo yetu iwe na uzima, miili yetu iwe na uzima, uzima wa Yesu Kristo, uzima wa mwili na uzima wa milele, uzima wa rohoni na uzima wa mwilini. Vitu vyetu viwe na uzima. Ukigusa kila kitu kikawe na uzima. Sema amina tu katika jina la Yesu. Kila utakachogusa kiwe na uhai, kisiwe na kufa, kisiwe na kuharibika, bali kiwe salama. Kama kuharibika, viharibike vile ambavyo ni vya adui. Tukivigusa vinaharibika, vinavunjika vunjika, tukivipangua pangua vinapanguka, lakini vile tulivyopewa na Bwana vikapate kuwa salama na vya kutuletea baraka. Basi Yesu anasema kila aliyeenda kwake, kila aliyepewa na Baba, yaani wale waliokuja kwa Yesu Kristo, Yesu anasema hataki kumpoteza hata mmoja, na wote wapate kuwa na uzima, tena uzima wa milele, wapate kuwa na ushindi, wapate kuwa na furaha tele na amani tele. Isaya 33, YAJUE MAPENZI YA MUNGU BABA KWAKO ni haya. Isaya 33, Isaya 33 mstari ule wa 6 anasema hivi: nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa salama, za kukaa imara, za kukaa na hekima na maarifa na kumcha Bwana. Sura ya 33 inaelezea habari za mambo mengi makubwa ambayo Mungu aliwatendea watu wake, na hapa Mungu anashughulika na mtu ambaye alikuwa kwenye uonevu, alikuwa kwenye mateso, alikuwa anaonewa, alikuwa kwenye hali ambayo ni mbaya, na maadui wamemtesa, wamemnyanyasa. Na hapa Bwana ndipo anasema habari hizi sasa. Ukianzia mstari wa kwanza tunaona anasema, ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala kutendwa hila. Halafu ndipo hapo ukiendelea na mistari mingine, huu wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, Kwa hiyo kusudi la Bwana, mapenzi ya Bwana kwa watu wake aliowachagua, aliowapenda, anaowapenda ni haya. Mapenzi ya Mungu Baba ni haya, kwamba nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa, na kumcha Bwana. Tunaelezwa ndiyo hazina ya akiba, ni hazina nzuri inayoweka akiba. Haleluya, asifiwe Bwana wa utukufu, Mungu mkuu. Nyakati zetu zapaswa kuwa ni nyakati za kukaa imara, kuwa nyakati za kukaa na wokovu, kukaa imara. Katika Biblia mahali pengine anasema iweni hodari, tuwe hodari. Katika Agano la Kale anataja habari za kuwa hodari, lakini pia katika Agano Jipya anasema habari za kuwa hodari. Ukisoma Efeso 6 mstari ule wa 10, Efeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Alafu ukiendelea mstari wa 11 na kuendelea anasema vaeni silaha zote za Mungu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hapa anasema nyakati zetu zikawe ni nyakati za kuwa katika hali ya uimara, tuwe imara katika Bwana, sio imara kwa vitu vya uovu, sio imara kwa tamaa za dunia au kwa anasa za dunia, imara katika Bwana, imara katika maisha yetu. Yawe ni maisha ambayo tunaishi kiuhodari, tunaishi imara, tunaishi na hekima, tunaishi na fahamu za rohoni. Maarifa ya Mungu yametawala maisha yetu. Nyakati tulizo nazo Mungu wetu anataka zikawa ni nyakati ambazo tutakaa imara katika yeye, tutakaa imara katika Bwana, tutakaa imara katika kumwabudu, tutakaa imara katika kumtumikia, imara katika kazi za mikono yetu, imara katika maisha yetu. Maisha yetu yawe katika uimara, sio legelege wala ovyo ovyo, sio uharibifu, bali imara. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Anataka tuwe katika uweza, anataka tuwe katika nguvu, anataka tuwe imara, usiwe katika udhaifu. Ndiyo kusudi la Bwana. Mapenzi ya Yesu kwako ni wewe, ni mimi, tuwe imara, tuwe hodari, tuwe shujaa, tuwe salama, tuwe na amani, tuwe na furaha, tuwe na maongezeko, tuwe wenye kuzidi na kuongezeka katika mambo ya rohoni, katika mambo ya mwilini, katika mambo ya maisha, katika kila eneo. Bwana ana kusudi na hayo. Dunia tuliyo nayo, usipokaa makini, itakufanya usiwe mtu imara, huwe mtu dhaifu dhaifu. Wako watu wengi sasa hivi ni dhaifu dhaifu, kwa sababu dunia imebadilika, mambo yamebadilika, na kwa sababu yamebadilika na watu wamebadilishwa na dunia. Usibadilishwe na dunia, badilishwa na neno la Bwana. Neno la Kristo libadilishe moyo wako, libadilishe maisha yako, libadilishe fikra zako, libadilishe mitazamo ya kwako, mienendo yako. Neno la Kristo likabadilishe. Anasema nyakati zetu zikawa ni nyakati za kukaa imara. Mtu ambaye alikuwa ameonewa, ameteswa, amefanyiwa mambo mabaya ya kumkandamiza, unabii katika Isaya ni kwamba anaambiwa sasa kwamba aliyemharibu ataharibiwa, aliyemwonea ataonewa, kwa sababu Bwana ana kusudi, Bwana Yesu ana mpango. Tuwe imara, tukae salama. Hahitaji tuendelee kuwa watumwa katika jambo lolote, wala kuonewa, wala kuendelea kukaa kwenye huzuni na maombolezo, wala kuwa watu wanyonge wanyonge. Anataka tuwe watu imara. Nyakati zako zikawa nyakati za kukaa imara katika Bwana. Haleluya, haleluya. Kristo Bwana akutie nguvu. Anasema kwamba zitakuwa nyakati za kukaa na hekima, hekima ya Mungu. Inahitajika hekima ya Mungu katika ulimwengu ambao Sasa una kazi ya kuwashambulia wana wa Mungu na watakatifu, na imeanzia inapitia kwa watoto. Hayo maroho tunayosema ya ushoga, ya ulawiti, ya usagaji, maana yake ni kubomoa bomoa misingi ya watoto wetu, wasio watoto imara, wasiwe watu imara, wasiwe kanisa imara, wasiwe viongozi imara katika taifa, wasiwe watu imara katika kumtumikia Bwana, bali wao watu legevu. Mtoto wa kiume akishakuwa kwenye tabia hizo, mambo ya ushoga na mambo ya uchafu, maana yake hakuna uimara tena, kimwili mpaka kiroho, hakuna. Maana yake anakuwa ni mtu lege lege hovyo. Sasa neno la Bwana, kusudi la Bwana, mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni ni haya: watoto wetu wakawe imara, wawe imara katika Bwana. Baba wa mbingu aachie roho wake, awafuatilie shuleni, awafuatilie nyumbani, awafuatilie kwenye gari, awafuatilie mpaka kanisani, kila mahali Roho wa Bwana awajaze. Sasa ni maombi yangu na kiu yangu, Roho wa Bwana awafuatilie watoto wetu, awaendee kokote popote walipo, awafuatilie vijana kokote popote walipo, awaongoze Roho wa Bwana awajaze. Na Mungu atupe hekima ya kuwalea watoto, hekima ya kuishi, maarifa ya kulea, maarifa katika kuishi, kwa sababu tukikosa maarifa ya Bwana na hekima ya Bwana hatuwezi kuwa imara katika Bwana, hatuwezi kuwa imara, ama tutakuwa imara katika vitu ambavyo ni vya kawaida visivyo na kumtukuza Mungu. Mungu anataka uwe na maisha imara, uwe mtu hodari, mtu ambaye Bwana anafurahishwa naye. Nyakati zako zisiwe ni nyakati za kuendelea na maombolezo na huzuni na magonjwa na dhambi na uovu na uchafu. Zisiwe ni nyakati za kuendelea kuwa kwenye hasara, hupati faida, bali ni hasara. Nyakati zetu hazitakiwi kuwa hizo. Mapenzi ya Mungu Baba ni kwamba tuishi maisha ya baraka, maisha ya kufanikiwa, maisha ya utulivu na amani, maisha ya kuendelea kumtumikia Bwana Yesu. Nyakati za kumtumikia Bwana, nyakati ulizo nazo, tunatakiwa tuishi nyakati zilizo imara za Bwana. Maana yake ni ahadi ya Bwana hii. Huu ni unabii juu ya watu ambao wako matesoni, walikuwa matesoni, wamenyanyaswa, wametumikishwa. Sasa unabii unakuja, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, nyakati za kukaa katika hekima na maarifa na nguvu, nyakati ambazo anasema kumcha Bwana ndiyo hazina nzuri kwa Bwana, nyakati ambazo tutafanya ibada. Nyakati zako ziwe ni nyakati za ibada. Inawezekana unasikiliza, lakini unapitia wakati mgumu kwa sababu unamkumbuka yule mtu ambaye unamuuguza jinsi anavyoteseka, ama unakumbuka mtu ambaye pale kazini ni mwiba au kwenye maisha yako ni mwiba popote. Lakini usiendelee kutembea kwenye hizo nyakati, usiendelee kuogopa. Biblia inasema usiogope, nitakusaidia. Mungu anasema katika Isaya 41, anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, na hao wakutafutao ili kukuangamiza hawatakupata, na hao waliokusudia mabaya hawataweza. Kusudi la Bwana na mapenzi ya Bwana ni mema kwako, ya kwamba ukae katika kumwabudu, ukae imara, wala si katika uharibifu, wala si katika mashaka na hofu na kutetemeka. Sio mtu wa kuishi na kutetemeka tetemeka. Wako watu wengi sasa hivi wanaishi maisha ya kutetemeka tetemeka. Watu wanatetemeka tetemeka, watakula nini, watavaa nini? Wanatetemeka tetemeka, habari za kufikiria maisha. Hakuna kingine kikubwa kinachotetemesha watu sasa hivi. Wengi wanatetemeshwa na maisha. Usitetemeshwe tetemeshwe, usitikisike tikisike. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Oh, maana mlima utikisi hovyo. Uwe imara. Yesu ni jiwe kuu la pembeni ambalo ni hodari. Jiwe haliwezi kutikiswa ovyo ovyo, na halitikisikagi jiwe kwa sababu liko imara. Yesu anakuweka imara. Uwe hodari katika Bwana, usiishi kwa kutetemeshwa tetemeshwa na wanadamu au na mamlaka. Usitetemeshwe tetemeshwe, ishi kwa utulivu Imara katika Bwana, ishi kwa uhodari. Mungu hahitaji maisha hayo ya kutetemeshwa tetemeshwa na vitu vya dunia. Weka utulivu, imani, mwamini Bwana Yesu anaweza kufanya. Usiogope mpendwa, usitetemeshwe na huo ugonjwa na taarifa za ugonjwa na taarifa za kuambiwa kwamba ugonjwa huu ni hatari. Yesu jina lake ni hatari kuliko chochote, na lina nguvu kuliko chochote, lina mamlaka kuliko chochote, linaweza kuliko chochote, kuliko lolote. Liamini, litegemee, tegemee Bwana na uishi katika Bwana. Mungu ni mwenye nguvu na uweza, mapenzi yake ni mema sana. Sikiliza, anabadili nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Nyakati zako zisiwe ni nyakati za kuendelea na maombolezo, usiwe na nyakati za kuendelea na machozi, usiwe na nyakati za kuendelea na mateso na kuona kushindwa, bali nyakati za kuona sasa ni mabadiliko, ni kushinda. Badilishwa. Mungu ana nguvu na upendo mwingi. Sikiliza tena, mapenzi ya Mungu Baba kwako ni haya. Isaya 60. Isaya 60 nianzie mstari wa 18 pale. Isaya 60 niendelee mstari wa 18 pale, anasema hivi: jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Nyakati zako zitakuwa nyakati imara, jeuri haitasikiwa. Oh, jeuri maanake watu wenye jeuri, watu wenye viburi, watu wenye hila, watu wenye unafiki hawataweza tena. Hatakiwa waweze, kwa sababu neno la Mungu limetuambia nyakati zako zitakuwa ni nyakati zingine, zitakuwa ni nyakati tofauti, sio nyakati za kuonewa, sio nyakati za kukaa kwenye maumivu, sio nyakati za kukaa kwenye utumwa. Ni nyakati tofauti, zinabadilishwa. Niendelee kusoma, utaona mstari wa 19, jua litakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake. Sikiliza sasa, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako. Hapo ni mapinduzi au niseme ni mabadiliko. Maana yake Mungu anatuondolea kimoja, anatuletea kingine. Kile ambacho ulikuwa unategemea anakuletea kingine ambacho ni zaidi ya hicho unachokiona. Badala ya jua, badala ya mwangaza, yeye mwenyewe anabadilika, yeye mwenyewe anakuwa ndo mwangaza, yeye mwenyewe anakuwa ndo nuru. Alafu anasema na Mungu wako atakuwa utukufu wako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma, na siku za kuomboleza kwako zitakoma, na siku za kuomboleza kwako zitakoma katika jina la Yesu Kristo. Siku za kuomboleza kwako zikome, siku za machozi na zikome, siku za kuendelea kuteswa na dhambi na zikome katika jina la Yesu Kristo. Siku za kuendelea kunyanyaswa na dhambi na zikome katika jina la Yesu Kristo. Siku za kuendelea kunyanyaswa na wachawi na zikome katika jina la Yesu Kristo. Siku na saa na nyakati za kuendelea kuteswa teswa na mizimu na miungu zikome katika jina la Yesu Kristo, zikwishilie mbali kwa jina la Yesu Kristo, ziharibikie mbali kwa jina la Yesu Kristo, ziachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nyakati za kukaa na mashaka mashaka na hofu hofu zikome kwenye maisha yako, ziondoke, zisiwe sehemu yako tena. Bwana Yesu anakupenda, ana mapenzi mazuri kwako, ana mpango mzuri kwako. Anasema Bwana atakuwa ni nuru kwako. Bwana mwenyewe atakuletea nuru, mwangaza, uzima. Bwana mwenyewe hataruhusu vitu vidhaifu tena. Yeye mwenyewe anakuwa ndiye amesimama na kufanya na kutenda. Bwana Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na iwe hivyo sasa, amini hivyo sasa, ndivyo ilivyo. Nyakati zako zitakuwa si nyakati kama zile zilizopita. Inawezekana ulikuwa na mateso na maumivu, ulikuwa katika hali ya kushindwa, huelewi elewi. Sasa ziwe nyakati nyingine tofauti. Jehova asifiwe, haleluya. Mstari wa 21, watu wako nao watakuwa wenye haki Wote. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwenye eneo lako na vitu vyako. Anasema vitakuwa vyenye haki vinavyokubalika, na warithi nchi milele, nao watarithi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, anasema Mungu, ili mimi nitukuzwe. Bwana Mungu anahitaji atukuzwe. Mapenzi ya Bwana kwako ni hayo. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Niendelee tena bado, niendelee tena mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nimeyaimiza hayo wakati wake. Mimi Bwana nimeyaimiza hayo wakati wake. Mdogo atakuwa elfu. Haleluya! Mungu wetu anaongezaga, Mungu wetu anazidishaga. Mungu wetu hahitaji tuwe wadogo, hahitaji tubakie kwenye uchache, bali tukawe kwenye wingi, tukazidi na kuongezeka. Anasema mdogo atakuwa elfu, mdogo atakuwa elfu. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Kanisa liongezeke, utumishi wetu uongezeke, imani zetu ziongezeke, ziendelee kwa upana, sio kuongezeka tu watu. Maana kanisa linaweza likawa na watu wengi, lakini watu wengi ambao wana madhambi, wana uovu. Yesu akishuka waende. Sasa hiyo sio maana kwamba lionekane kanisa lenye watu 10,000 au 5,000, lakini wanaishi maisha ya uovu. Na naona watumishi wengine wakihubiri vitu vya ajabu kweli. Mungu anisamehe kwa kusema hivi. Lakini huwezi mhubiri, huwezi kuhubiri kwamba mimi sihubiri habari za utakatifu. Na huwezi kusema kwamba unatoaje uchawi kama una utakatifu. Wewe ni muongo. Mhubiri lazima kama anatoa nguvu za giza, anazitoa kwa nguvu za Yesu, anazitoa kwa utakatifu. Sasa huwezi kusema kwamba uhitaji utakatifu, uhubiri utakatifu halafu na unatoa uchawi. Wewe ni muongo. Haleluya, haleluya. Oh, Mungu anataka tuongezeke, kanisa liongezeke, liongezeke, si kanisa tu lenye watu wengi wanaotoa sadaka nyingi. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na watu mamilioni kwa mamilioni ambao ni watakatifu. Mamilioni kwa mamilioni watakatifu. Anaposema mdogo atakuwa elfu, manake anaongeza kanisa likawa na watu wengi walio watakatifu, sio waovu. Tunaona mavituko ya ajabu yanafanyika kanisani. Mavazi watu wanaoenda nayo kanisani ni mavazi ambayo ni ya kwenye miziki ya dunia, ni ya kwenye madisko, mambo ya uovu ya dunia. Leo watu wamebadilika, wanakwenda kwa namna ya dunia. Badilika mpendwa, nyakati zako sio nyakati za kukaa na mavazi ya hovyo hovyo katika ibada, sio nyakati za kukaa na vitu vya ulimwengu. Angalia hata mhubiri anayehubiri, angalia hata mtumishi ambaye unaenda kwake, mwangalie vizuri, kwa sababu Mungu anasema ni nyakati za ambazo pia manabii wengi, watumishi wengi wa uongo wapo. Tuseme tu manabii, wainjilisti wa uongo wengi, wachungaji, maaskofu wa uongo wameenea. Kaa chonjo, kaa imara, angalia ni wapi unakwenda, nini unalishwa. Usilishwe kila kitu, maana ni nyakati ambazo Biblia inasema ni nyakati za mwisho na ambazo Mungu anahitaji sana tuwe imara. Tusipokuwa imara, utavurugwa sekunde, unaondolewa kabisa kwenye uwepo, unavutwa upande wa shetani, sababu shetani amesambaa na nguvu zake zinaendelea, lakini nguvu za Bwana ni kuu na nyingi zimesambaa. Basi neema ya Kristo inaendelea kukusaidia na kukuwezesha. Anasema mdogo atakuwa elfu, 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 ukawe elfu, maana yake ukazidi sana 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 katika jina la Yesu Kristo. Amani yako ikazidi isiwe ndogo, imani yako ikazidi isiwe ndogo, furaha yako ikazidi isiwe ndogo, tumaini lako likawe kubwa katika Bwana. Ndio sababu nasema angalia sana madhabahu unayoenda, mtumishi unayemwendea, unaamini wapi, unasikiliza, unalishwa nini? Kwa sababu unaweza ukalishwa ambavyo vitakuondolea matumaini. Unaweza ukaongozwa kwenye njia ambayo itakupeleka shimoni, Ukafikiri unaenda salama, kumbe haupo. Oh, Bwana Mungu mapenzi yake ni wewe kuongezeka na kuzidi, ni wewe uongezeke, wala tusibakie wadogo. Mimi nisibakie katika nafasi hiyo tu, au hapa nilipo tu, bali niongezeke katika mambo yote. Haya ndio mapenzi ya Bwana, hayo ndio mapenzi ya Bwana, kwamba tuishi mahali ambako tunaongezeka, tunazidi. Ndilo kusudi la Bwana. Mungu anasema jeuri haitasikiwa tena. Huo mtu mwenye jeuri au ufalme wenye jeuri usikukandamize, lakini hata wewe ndani yako isiyopo jeuri tena, usije ukaitwa ni mtu jeuri, bali mwana wa Mungu. Jua litakupiga, hautategemea tena vitu, bali utamtegemea Bwana. Bwana atakuwa ndiye msaada wako, nguvu zako. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Katika nyakati ulizo nazo, una nyakati za namna gani unaposikia saa hii sauti ya Mungu? Una nyakati za namna gani? Nyakati zako zikabadilishwe kupitia ujumbe huu na maombi tutakayoyaomba katika jina la Yesu. Nyakati zako zikabadilishwe, nyakati zako unazoziishi, nyakati ulizo nazo zikabadilishwe. Una nyakati ambazo pengine ni nyakati ambazo hazifurahishi Bwana, hazifurahishi hata moyo wako, kwa sababu ya mwenendo ulio nao au mazingira au jinsi ulivyo na upingamizi mkubwa katika maisha yako, katika utumishi wako. Mwamini Bwana Yesu Kristo, yeye anaweza kubadilisha, anaweza kugeuza. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele, nao watarithi milele, watarithi. Anasema hata kubadilisha, kubadilisha, kubadilisha na watu wa nyumba yako, watu wa nchi, watu wa taifa lako, watu wa mahali pako, watu wa hapo kanisani watabadilishwa, wawe na nyakati nyingine. Kanisa halitakiwi kwenda tu mtindo ule ule siku zote. Kanisa linatakiwa liende na mazingira ya ulimwengu wa roho. Kuna kasi ya ulimwengu wa roho katika nuru ambayo inatembea, na sisi kanisa tunatakiwa tubadilike, sio mwendo ule ule tu siku zote, ni ule ule, hali ile ile. Lazima tupate mageuzi, mapinduzi. Kanisa linahitaji mapinduzi. Wewe binafsi, mimi binafsi nahitaji mapinduzi, mapinduzi ya Roho Mtakatifu, mapinduzi ya Roho Mtakatifu, mapinduzi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu aingilie maisha yako sasa, aingilie hilo dhehebu sasa, aingilie kanisa sasa, aingilie taifa la Tanzania. Mapinduzi yakatokee, mageuzi yakatokee, nyakati zako zikawa ni nyakati za tofauti, zikabadilishwe. Yeye ufanya mageuzi. Bwana Mungu wa majeshi anayetazama Tanzania, akaipe Tanzania mabadiliko, akaipe mapinduzi, akaifanyie mapinduzi. Nami mtumishi wake ninanena nikisema katika jina lake Yesu Kristo, sasa katika maombi haya yakafanyike mapinduzi, yakafanyike mapinduzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya nafsi yako, fikira zako, mahali pako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, nyakati zao zikawe nyakati za kukaa salama, za kukaa na amani, za kukaa na baraka. Nyakati za Tanzania zikabadilishwe, ikawe ni Tanzania tofauti, Tanzania tofauti ambayo ndani yake nuru ya Bwana inaangaza, baraka za Bwana zimeingia, na uweza wa Bwana Mungu aliyeiumba Tanzania zinatawala. Tanzania sio ya miungu, Tanzania ni ya Mungu aliye hai, mtakatifu wa watakatifu na Bwana wa mabwana. Tanzania ni ya Mungu aliye mkuu sana, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tanzania ni ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tanzania ni ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tanzania, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uwe katika nyakati za tofauti, uwe katika nyakati za Kumwabudu Bwana wa mabwana, za kumtegemea Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Nawe msikilizaji na mtazamaji, nyakati zako zikabadilishwe, zikawa ni nyakati za kumtumikia Bwana, ambapo umejazwa maarifa ya Bwana, umejazwa hekima ya Bwana, umejazwa vile vitokavyo kwa Yesu Kristo. Damu yake inabadilisha nyakati zako, inageuza yawe mapinduzi, mapinduzi. Kwa huyo mtoto anayevuta bangi ikawe mapinduzi, ikawe mapinduzi. Kwa yule mtoto ambaye amekuwa mlevi ikafanyika mapinduzi. Nyakati zake zisiwe ni nyakati za ulevi tena, isiwe ni nyakati za maombolezo tena, isiwe ni nyakati za kutumikishwa na shetani tena, zikawa ni nyakati za kutumikishwa na Roho Mtakatifu, nyakati za kutumikishwa na Yesu, zikawa nyakati tofauti. Maisha yako ni maisha ya kutumikishwa na Bwana, sio maisha ya kutumikishwa na dhambi, wala ya kutumikishwa na uovu, wala ya kutumikishwa na fedha wala na mali. Tumikishwa na Roho Bwana, tumikishwa na kazi ya Bwana. Kazi ya Yesu Kristo hiyo ni ya kutumikisha wewe, inakuendesha wewe. Umekaa ndani ya Roho, Roho anakuendesha, Roho Mtakatifu anakuongoza, Roho Mtakatifu anakufundisha, Roho Mtakatifu anakuonya, Roho Mtakatifu anakufariji, anakutia nguvu katika jina la Yesu. Nyakati zako wewe zisiwe ni nyakati za magonjwa tena. Unanisikiliza ukiwa kwenye gari, ukiwa shambani, ukiwa ofisini, nyakati zako zikabadilishwe, nyakati zako zikageuzwe, nyakati zako zikabadilishwe, nyakati zako sasa zikabadilishwe tena, zikaumbiwe kitu kipya tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, zikapewe nafasi nyingine tena, ukapewe tena kutazama kwa upya, ukapewe tena kuona kitu kipya, ukapewe tena kutafakari kwa upya, ukapewe tena kusema kwa lugha mpya, kwa lugha ya mbinguni, kwa lugha nyingine tena. Oh, matamshi yako na sauti yako ikapewe sasa. Nyakati hizi zikawa ni nyakati nyingine, sio nyakati za kukaa kwa ulegevu, sio nyakati za kukaa kwenye manunguniko, sio nyakati za kukaa kwenye lawama, sio nyakati za kukaa kwenye kuteswa na kuteseka, bali za kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nyakati zako zikabadilishwe, nyakati zako Bwana azipe sawa sawa na lake. Oh, kakae ndani yake kama alivyosema katika jina la Yesu Kristo, kama alivyokusudia katika jina la Yesu Kristo, ukawe na nyakati hizo sasa, oh, ambazo Bwana alisema utakaa imara, sio kwa kuogopa, sio kwa kutetemeka tetemeka. Wewe unayetetemeka kwa sababu ya bosi, kwa sababu ya manager, kwa sababu ya utawala wa kazini, kwa sababu ya utawala wa dunia, kwa sababu ya chochote, acha kutetemeka. Tetemeka kwa Bwana. Oh, tetemeka kwa Bwana Yesu Kristo, wala sio kwa Bwana mwingine. Yesu ndiye Bwana wako, Yesu ndiye mtawala wako, Yesu ndiye mmiliki wako. Tetemeka kwa Yesu, tafakari kwa Yesu, wala usiogopeshwe. Endelea kuwa mtii, endelea kuwa mwaminifu, na Bwana atasimama pamoja na wewe, wala hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo, wala hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nyakati zako zisiwe ni nyakati za maombolezo tena, zisiwe ni nyakati za machozi tena, zisiwe ni nyakati za kushindwa, bali za kushinda, bali za kushinda, bali za kufanikiwa, bali za kuendelea pele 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ageuze kabisa, abadilishe kabisa kila kitu ambacho wameweka mbele yako ambacho ni kinyume na mapenzi ya Bwana, kikaondolewe, kwa sababu Bwana ana mpango mzuri na wakati wako ukawe mzuri uliojaa neema yake na baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Jeuri isisikiwe tena juu yako kwenye maisha yako. Hao wenye jeuri na kiburi, hao wenye hila wasikae juu yako tena. Bwana akabadilishe maisha yako, badala ya kuonewa, badala ya kukandamizwa, yeye akakuweke juu sasa. Oh, akakuweke upande mwingine, akakupe wakati mwingine mzuri ambao utaendelea kutoa shuhuda nzuri ukilitangaza jina la Yesu lenye nguvu na uweza, katika jina hilo na katika mamlaka hiyo. Badala ya jeuri sasa ikawa ni mabadiliko, badala ya magonjwa sasa ikawa ni uzima, badala ya hasara sasa ukale faida kwa jina la Yesu Kristo, badala sasa ya kuendelea kuharibikiwa na tumbo la uzazi Kwamba watoto wanakufa ndani ya tumbo, watoto wasife tena ndani ya tumbo. Badala hiyo sasa, Bwana akupe mbadala mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema ndani ya tumbo. Oh, namna yote ya uharibifu inayoharibu mimba, inayoharibu watoto isiweze kuharibu tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa wewe mwanaume na kwa wewe mwanamke, damu ya Yesu inene mema kwenye uzao wako, kwenye viuno vyako, kwenye tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu. Badala ya kufa watoto, watoto wako sasa wakawepo, ukawe nao sasa kwa jina la Yesu. Badala ya hasara ukale faida kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Badala ya magonjwa wapokea uzima, huo uzima, tamka uzima kwako. Kataa hayo magonjwa, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Mwambie Yesu nakataa, mwambie Roho Mtakatifu mimi nakataa hii, si ya kwangu, ninaikataa hii, maana nyakati zangu sizo hizi ulizonitakia. Bwana, naomba nibadilishie. Sema na Bwana Mungu wako, sema nami nasema juu yako, na Bwana nguvu zake zikuchilie, abadilishe nyakati zako, majira yako, wakati wako, aupe kuwa tofauti kwa jina la Yesu Kristo, maana ndiye aliyesema kwa jina la Yesu mdogo atakuwa elfu. E Bwana, asante maana umeenda kuliongeza, unatuongeza taifa la Tanzania katika kukucha wewe, kukuabudu wewe, katika kutumaini wewe Yesu Kristo. Asante Bwana na kuliongeza kanisa liwe kanisa imara, kanisa lililojaa nguvu za Bwana, watu waliojaa nguvu za Bwana ambao hawajabatizwa wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu maelfu watabatizwa mahali hapa, watabatizwa mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo, watabatizwa hapo kwenye hilo kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya Tanzania mabatizo mengi yakaenee kwa Utatu Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza watu wako e Bwana, ongeza Tanzania katika amani na furaha na utulivu. Ongeza Bwana, izidishe ili ikae mikononi mwako, uweponi na nguvuni mwako, zikawe baraka kwa Tanzania, ikawe mafanikio makubwa kwa Tanzania, ikawe mafanikio makubwa kwa kanisa lako takatifu. Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, liponye kanisa, liinue kanisa lako, gusa kanisa lako, gusa watoto wako, gusa malango ya Tanzania, gusa malango ya kanisa, gusa malango ya msikilizaji huyu, gusa malango ya mtazamaji huyu, gusa malango ya mtu wako huyu, gusa Bwana yakaponywe fikra zake na moyo wake, o mashamba yake na mifugo yake. Gusa Bwana kwa mkono wako, nyakati zake Bwana, nyakati zake zisiwe ni nyakati za kula hasara tena, bali kula faida, kula utakatifu, kushibishwa na utakatifu, kushibishwa na neema na rehema ya Bwana. Nyakati zake Bwana zisiwe ni nyakati tena za kukaa kwenye utumwa wa dhambi, wala utumwa wa wote mbaya, bali kukutumikia wewe Jehova Mwokozi. Nyakati zake zikageuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kujirudia rudia yasiendelee tena. Nyakati za magonjwa zikakome, nyakati za misiba zikakome kwa jina la Yesu, zikakome kwa jina la Yesu, zikakome sasa kwa jina la Yesu, zikakome, zikashindwe, zitoweshwe kabisa. Robo nguvu zako na uweza wako Mfalme, pita pita na uweza wako, acha matendo yako makuu yaendelee kutendeka na miujiza ya Bwana katika maisha ya watoto wako, maana Bwana una makusudi mema na maisha yetu, unatuwazia yaliyo mema. Jehova, acha watu wako wafunguliwe, waponywe. Baba, nguvu zako zipite, zipite, zipite. Kila kilichokamata nafsi kiachie, kilichokamata vijana kiachie. Nguvu zile za uharibifu na utumwa mbaya ziachie vijana wetu katika Tanzania, katika kanisa, katika taifa. Yehova, wakuse, waponye, waponye, waponye. Gusa maisha yao, ponya Bwana, gusa kwa uweza wako. Nyakati za vijana zisiwe ni nyakati za kuishi kwenye dhambi, wala kwenye uovu, wala kwenye kushindwa, wala kwenye kukata tamaa, bali nyakati mara ambazo watakuabudu wewe Bwana, ambazo watakutumikia wewe Kristo wa Nazareti uliye hai. Nyakati za vijana, nyakati za vijana, neema yako izibadilishe, ziwe nyakati za kukuabudu katika roho na kweli, ziwe nyakati za kunyenyekea kwenye mkono wako ulio hodari, zisiwe ni nyakati za kukimbizana na mambo ya dunia ambayo kila siku yanakuja, mambo ya kutamanisha, mambo ya uovu. Baba, ponya vijana, ponya vijana, ponya watoto.
Ponye vijana wa Tanzania, tuponye watoto wa Tanzania, tuokoe, turehemu, turehemu, turehemu. Gusa Bwana, gusa kwa neema yako, gusa, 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 gusa nyakati zao zikageuzwe kutoka vifungo na mateso, kutoka utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa umasikini na ufukara, yakawe maisha yaliyojaa nguvu na baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Neema yako ikageuze, ikabadilishe nyakati za watoto wako, maisha yao. Yesu rabusi. Wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu uponyaye. Baba, geuza kwa uweza wako maisha yao, nafsi zao, fikra zao, mahali pao, kwa neema yako, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Rabubusa, rabubusa. Nguvu zako na uweza wako upite, umbadilishe huyu mtu mazingira yake, nyakati zake zisiendelee na magonjwa wala huzuni na maombolezo. Ewe Baba, zifanye ziwe nyakati za furaha na amani na baraka na nguvu za Mungu. Gusa Bwana wa mabwana maisha yetu, familia zetu, wazazi wetu, baba na mama, kaka na dada, na watoto wao na nyumba zao na maisha yao, yasiwe maisha ya uovu na ulevi tena na mateso na umasikini tena, yabadilishwe kwa neema yako. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, waweza Bwana, waweza kugeuza hali zao, waweza kuponya nafsi zao, waweza kwa wale kaka zetu na dada zetu, na kwa watoto wao wote, na kwa watoto wao wote. Bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Jehova, bariki Tanzania, bariki kanisa, bariki malango yetu, bariki malango ya wanandoa, bariki malango ya wanafamilia wa Tanzania. Achilia nuru yako na neema yako na watumishi wako tupe kwenda huko na huko, tuweze kutangaza habari za ufalme wako na ujio wako ambao Bwana umekaribia. Tusaidie, tufunulie, tupate kuona, tupate kutembea nguvuni na uweponi mwako. Asante Yesu, asante Roho, asante Jehova, asante Mfalme, asante Kristo, asante Roho Mtakatifu. Timiza lile la kwako, timiza lile la kwako, timiza mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina lako Yesu linalopita kila jina. Usifiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu yaendelee kutimizwa kwako na nguvu za Bwana ziendelee kutembea nawe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana sana katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, wakati mwingine tutaendelea. Kumbuka pia jambo muhimu, endelea kusubscribe katika channel hii ili huduma inapokuwepo ikufikie. Karibu tena wakati mwingine. Fadhili za Bwana ziendelee kuwa pamoja na wewe na mkono wako endelee kukusaidia katika jina lipitalo kila jina. Karibu sana pia Ijumaa, kila Ijumaa saa 11:30 jioni tuna ibada ya maombi na maombezi mahali hapa. Bwana akutunze na kuwezesha kwa utukufu wa jina lake. Amen, amen, amen.